Naam, na naona kama wameweza kupata Noah pamoja na gari jingine baada ya kukosa gari maalum la kubebea mizigo. Kuna Noah ambalo limeletwa hapa ili waendelee kuweka mizigo yao kwa ajili ya kuianza safari. Yes, tuliyepata nafasi ya kumoja anakuambia mpira wetu inabidi tuheshimu mpira wa Kiafrika. Hiki kinachoendelea kimeshapitwa na wakati, si sahihi kufanya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunaona kuna Noah hapa na aina nyingine ya gari ambalo imeandaliwa kwa ajili ya kubeba mizigo ambayo imekosa gari maalum, na kuangalia angalia bado mizigo miwili tu baada ya kupata jumla ya magari matatu kwa ajili ya kubeba mizigo hii ambayo itapeleka moja kwa moja hotelini kwa ajili ya kuyaanza maandalizi yao rasmi kabisa, ambao ni takriban siku moja tu ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, mchezo wa pili wa klabu bingwa. Na kwa tunavyoongea Al Ahly akishika nafasi ya kwanza, wa pili akiwa CR Belouizdad kutoka kule Algeria, huku Young Africans pamoja na Medeama ya Ghana wakiwa na alama 0 baada ya wote kupoteza michezo yao kwanza kwa magoli 3 ugenini. Nini hasa kitaenda kutokea siku ya Jumamosi? Kuwa karibu na Manara TV ili tuweze kukupa updates zote. Yes, huo ndo mzigo wa mwisho kabisa ambao nafikiri sasa itakuwa rasmi imeingia yote katika haya magari ambayo wao wameweza kuyapata, na hiki kinatokea baada ya wao kukosa usafiri maalum wa kubebea mizigo yao, na sasa wakiwa wanamalizia malizia kabla hawajatoka kuelekea hoteli ambayo wao wamefikia. Siku moja tu kwa Al Ahly kufanya maandalizi yao ya mwisho kabla ya mchezo wao wa pili wa klabu bingwa. Na baada ya hapo nikukumbushe tu kwamba kutakuwa na klabu bingwa ya dunia katika kila mbabe wa continent yake, ukianzia Afrika, ukianzia Europe, ukianzia Asia. Kwa hiyo yes, kwa story ambayo kidogo inashangaza ni kwamba costa ambalo liko mbele limebeba mizigo ya klabu ya Al Ahly. Kumbe ni costa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ma pilots pamoja na wahudumu wote wa ndege ambao wamekuja nao hapa. Sasa hii kidogo inashangaza kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wako hapa nje, hatujajua ni nini hasa kitaendelea, lakini hawa wote ni pilots pamoja na wahudumu wote wa ndege ambao wamekuja na club ya Al Ahly, wako hapa nje wakisubiria usafiri wao na kufanya kidogo sasa usafiri kuchelewa, kutafuta namna gani ya wao kuwatoa hapa kuwapeleka sehemu ya kupumzika. Safari tena imeanza upya kabisa, wakisubiri na kujua nini sasa wakifanya. Na sasa ni mchakato unafanyika wa kutafuta usafiri wa kuwabeba pilots pamoja na wahudumu wengine ambao wamekosa usafiri sasa. Wamekosa usafiri na pia wamechanganya mabegi. Mabegi mengine ni mabegi ya wahudumu wa ndege pamoja na mapilots, na mabegi mengine hapa ni ya viongozi pamoja na wachezaji wa Al Ahly. Sasa wanapata ugumu kama unavyoona kule kwa mbali, wanaangalia mabegi gani ni ya wahudumu pamoja na mapilots na mabegi gani ni ya wachezaji, na hiki ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa wakiwa wanaendelea kuona hapa.